Mzee Kapanzi huyu inatajwa ni katika mzee alikuwa akiishi katika kijiji kimoja kilifahamika kwa jina huko Merelani. Inasemwa ya kwamba huyu alikuwa ni katika wazee ambao walikuwa wakimiliki mali kwa kipindi hicho. Huyu ambaye anatajwa aliyekuwa ana mtoto wake anayeitwa Kilamba Kapanzi. Huyu ni katika wa mtoto ambaye inatajwa wa pekee. Mzee Kapanzi Moringe ambaye alikuwa akiishi katika sehemu moja ya huko Merelani katika mbubujiko wa maji ambao uliokuwa ukibubujika maji yaliyo safi. Inatajwa ya kwamba katika simulizi ambayo ya vitabu iliyowahi kutokea mwaka 1998 inatajwa ya kwamba huyu mzee Kapanzi alikuwa na mwanawe ambaye anaitwa Kilamba Kapanzi. Huyu ambaye alikuwa na mkewe alifahamika kwa jina Josephina Mayunga. Huyu ni mwanamke aliyekuwa hatari zaidi, inatajwa katika simulizi hii ya vitabu. Basi inatajwa mzee Kapanzi mwaka 1998 aliugua maradhi ambayo yaliyomlaza kitandani. Hadithi hii itatufunza juu ya mafunzo yaliyo makubwa, mafunzo ambayo yatatufunza juu ya kuwa na wazee na kuwaheshimu na kuwapa heshima iliyo kubwa endapo watapokuwa wanaumwa na kuto kukimbilia mali zao ama kukimbilia kwa kile kitu ambacho chenye kusadikika kina thamani kubwa. Lakini hii aliifanya mwanadada Josephina baada ya kumtia maneno mumewe ili yule mzee Kapanzi atelekezwe na mali irisiwe kwa haraka. Basi Kilamba Kapanzi alitekeleza agano hilo ambalo aloaganiwa na mkewe. Hii ilipelekea Kapanzi kuanza kumtenga baba yake pale alipokuwa akiumwa maradhi ambayo yaliyokuwa ni makubwa, ambayo yaliyomlaza kitandani takriban ya miezi 6. Kilamba Kapanzi alikuwa hayuko interest kwenye kumsaidia baba yake ama kumpa malezi kama alivyompa yeye malezi ambayo yaliyokuwa yana utakatifu ulio mkubwa. Basi alikuwa akimtesa kuto kufua nguo zake na pia kumsimulia kwa masimulizi yaliyo makubwa na pia kuto mjali kwa kitu chochote, hata kumpa chakula. Basi alikuwa akimpa chakula tu, lisilobudi hutendwa. Basi hata katika malezi yake ambayo alikuwa akimpa baba yake ilikuwa ni tofauti na watu wengine ambao walikuwa wakiishi katika sehemu hiyo ya Merelani ama katika vijiji mbalimbali vilivyoambatanika na sehemu hiyo au katika dunia. Basi huyu alikengeuka zaidi mbele ya baba yake Kilamba ambaye baba yake anaitwa Kapanzi. Huyu ambaye alikuwa akimtilia vyakula baba yake kwenye kifuu kwa kutojali rehema ambayo anaohitaji kwa baba yake. Hii ilipelekea Josephine ambaye ni mwanamke wa Kilamba Kapanzi. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa akimtia maneno Kapanzi ili asimshughulikie baba yake, ili wazifaidi zile mali kwa nguvu ama kwa mfaidio ulio mkubwa. Basi walikuwa wakizitumia mali hizo kama kwa kuzifuja, kwa sababu mali zilikuwa nyingi. Mzee Kapanzi alikuwa na mali nyingi zaidi katika sehemu hiyo, inasemwa katika simulizi za vitabu na pia katika simulizi mbalimbali watu walikuwa wakizitoa katika sehemu za luninga, yani katika TV, na pia katika sehemu za maonesho watu walikuwa wakisimulia historia mbalimbali. Basi pia huchomekea historia hii ili kuwapa mafunzo vijana mbalimbali ama kuwapa mafunzo vijana ambao waliokuwa tofauti wanakwenda na wazee wao. Basi mafunzo yake yalikuwa yanatoa nguvu na uweledi ulio mkubwa zaidi. Josephine alikuwa akimtia maneno zaidi Kapanzi asimshughulikie baba yake. Basi wakajifungua baada ya miezi 4.
Akaja kujifungua, kwa maana kipindi anaumwa mzee Kapanzi, yule Josephina alikuwa ana ujauzito wa miezi ambayo iliyo 4. Basi ilipotimia miezi ile 4 ambayo ukijumlisha utapata miezi 8, akajifungua kabla ya kufika miezi ambayo iliyo 9. Akajifungua mtoto ambaye walimwita Kapombe. Kapombe huyu alikuwa ni katika watoto waliozaliwa na huyu Kilamba Kapanzi ambaye mzee Kapanzi alikuwa yupo kitandani, mjukuu wake akazaliwa. Kapombe ambaye alipofikisha mwaka mmoja akaanza kuonesha ishara ya kuzungumza, kama akitoa ishara kwa ajili ya kutaka kitu ama kwa kumaanisha labda kama vile wanavyomaanisha watoto jinsi kama wakitaka kujifanyia haja kubwa ama haja ndogo. Hii ilipelekea watu wa kijiji kile kumshangaa mtoto yule, kwa sababu mtoto mwenye mwaka mmoja anatoa ishara za mtoto ya zaidi wa miezi ambaye aliyepita kupindukia katika miaka ambayo iliyo 4 ama miaka 3. Ishara hizo watu wengi wakaanza kumtabiri ama kuanza kumagulia, yani kuanza kumwagulia kwamba mtoto huyu atakuwa ni katika watoto walio hatari. Lakini Kilamba Kapanzi hakuzani na wala hakufikiria kwamba mtoto wake atakuwa ni nyoka, kwa maana inasemwa ambaye aliyemuua mwenzie kwa upanga basi atatokea mtu naye hata kama miaka imepita basi atalipiziwa kwa upanga. Hii inatajwa katika simulizi hii ambayo inaelezewa juu ya huyu Kilamba Kapanzi juu ya kumtesa baba yake na kutompa manufaa kama yeye aliyopewa zaidi. Katika simulizi mbalimbali ambazo zilizokuwa madhubuti na zenye uyakinifu ulio mkubwa, basi inatajwa kama Kilamba Kapanzi amekengeuka kuliko kukubwa, yani amechupa mipaka iliyokuwa mikubwa zaidi. Basi ilipofika mwaka 2000 mzee Kapanzi alifariki dunia, na basi maziko yake Kilamba Kapanzi aliyafanya kwa ustadi ulio mkubwa, yani aliyafanya maziko ya kifahari yaliyo zaidi. Basi watu wengi walihudhuria na kula na kusaza na kunywa kama inavyojulikana katika maziko mbalimbali ya watu. Watu wengi walijiliza ili kujipendekeza kwa Kilamba. Basi maziko yale yalipomaliza, walipomzika mzee Kapanzi, mtoto ambaye aliyemzaa Kilamba Kapanzi pamoja na mkewe Josephina Mayunga ambaye alikuwa akiishi katika mji mmoja uliokuwepo huko Merelani, katika bubujiko la maji ambalo lililokuwa lenye maji yaliyo safi. Hapo palikuwa katika sehemu iliyohifadhika mali nyingi ambayo mzee Kapanzi alikuwa ameiweka. Hapo pia watu wengi walikuwa wanaenda kupata msaada wa maji, kwa vile mzee Kapanzi alikuwa na roho yake iliyokuwa takatifu. Huyu inatajwa ni katika jina lake lifahamika kwa jina Kapanzi Moringe. Huyu alikuwa ni katika mkazi wa hapo Merelani. Inatajwa ni katika wakazi waliomiliki ng'ombe wengi na kondoo, na pia alikuwa akimiliki baadhi ya machimbo yaliyo hapo ambayo yaliyosadikika machimbo hayo ya dhahabu. Huyu alizaliwa mwaka 1920. Pia alipatikana mambo makubwa katika biashara nyingi, watu walimtegemea katika sehemu hiyo kama mfanya daraja la kufanikiwa, kwa vile alikuwa ni mtu wa watu. Mzee Kapanzi alifariki dunia mwaka 2000. Basi mtoto wa Kilamba Kapanzi hapo alikuwa tayari ashatimiza mwaka mmoja na nusu. Ilipofika mwaka 2006 mtoto huyu alikuwa tayari ashakuwa mkubwa zaidi. Basi inatajwa akaanza kutokuwa kuwasikiliza wazee wake. Hii ikaanza kuonyesha ishara kama yeye alivyokuwa akimuonesha baba yake ambaye alikuwa akiitwa mzee Kapanzi Moringe. Basi Kilamba Kapanzi akaona labda ni katika mambo ya utoto ambayo unavyomjia mwanawe Kapombe ambaye alipofikisha miaka 20 hapo basi Kilamba Kapanzi alikuwa tayari eji na yeye ishakwenda, lakini mali ile ilikuwepo. Akaanza kuugua ugonjwa ule ule ambao alikuwa akiugua baba yake, na akalala kitandani. Akaanza kuona mateso yanaanza kumgeukia zaidi. Kilamba akaanza kumlaumu mkewe kwa malaumu yaliyo makubwa. Mkewe pia alikuwa hana cha kusema chochote, kwa sababu alikuwa akimwogopa mwanawe kwa maogopo yale makubwa, kwa sababu mali zote alikuwa ashazizuia yeye. Kama tunavyoisoma historia hii kwamba mwanadada Josephina alikuwa yeye maisha yake ni mali tu, na wala sikumpenda sana Kilamba Kapanzi. Alimpenda kwa sababu ilikuwa familia yao ina mali nyingi, na pia ilikuwa ni katika familia zilizo maarufu. Yaani familia yao ilikuwa inatajika kwa sehemu hizo kwa kipindi hicho, kwa sababu ilikuwa wana utajiri ulio mkubwa, na pia baba yao alikuwa ni katika makatibu ama walikuwa wakiheshimika na kupewa ukatibu na machifu ambao waliokuwa wa itikadi za walikuwa wakiishi hapo, walikuwa na itikadi za kizamani na heshima iliyo kubwa. Basi hii ndiyo ikapelekea familia yao kuwa na utaratibu ambao uliokuwa wenye kuheshimika zaidi. Basi Kilamba Kapanzi akaumwa maradhi yale yale ya babake. Josephine ambaye baba yake ni Mayunga alimwita mwanawe na kumweleza, kwa nini baba yako unamtelekeza? Kwa nini baba yako humpi heshima iliyo kubwa? Akamwambia, hivi sasa naenda kuchonga sanduku hili, litakuwa ni kwa ajili ya baba. Akamwambia, sanduku hilo ni la nini? Akamwambia, hili naliweka endapo atakapokufa ili nizifaidi mali, ama nitamuweka hivi sasa ili nisimuone hata sura yake. Na hivi sasa naenda kutafuta kibakuli ambacho kule tunakofuga yale mabata, hichi tutafanya kukisuuza vizuri na kukikosha zaidi, tutafanya ndiyo kipelekeo cha mzee cha chakula. Akamwambia, kwa nini baba yako unafanya hivyo? Akamwambia kwamba imesemwa atakayemuua mwenzie kwa upanga basi na yeye achomwe panga, ama atatokea mtu atamtandika upanga. Yule bibi alimwaga machozi na kulia zaidi. Hii ikampelekea kwenda kwa baba yake kushtaki, yani mzee Mayunga. Mzee Mayunga alipokwenda kumkanya mjukuu wake ambaye ni Kapombe, Kapombe alimtolea upanga babu yake, akamwambia, vovote utavyofanya basi nakutandika upanga huu wa shingo ili nikumalize. Hii ilipelekea babu yule Mayunga kurudi mbio na kuanza kupiga makelele njiani kwa jinsi alivyofanyiwa utemi ule ule mkubwa, na hakuwaza wala hakufikiri kwamba jambo lile litakuwa kubwa zaidi. Basi sanduku lile alipolichonga Kapombe akaliweka karibu na baba yake, alafu akaenda kwenye chumba ambacho lile sinagogi lililo kubwa ambalo wanafugia bata, akatoa bakuli moja ambayo ilikuwa ikiwekewa vyakula vya bata walio wadogo. Basi hapo akatoa kibakuli kile na kukisuuza vizuri, yani kukikosha. Akaenda kukitilia chakula kwa mara ya kwanza. Baba yake alimtolea ishara ya kwamba, akamwambia, je, kibakuli hichi Kapombe si ni kile ambacho kilichokuwa katika banda la bata walio wadogo? Akamwambia, swadakta, hichi ndicho chenyewe, lakini kinastahiki kupewa chakula mtu kama wewe usiye na shukurani kwa mzee wako, kwa maana baba yako ulimuua kwa upanga na mimi nakumaliza kwa upanga tena na kuchinja hivi ukiwa unajiona. Hii ni simulizi ambayo watu wengi walipata masikitiko yale makubwa. Pia katika Guinness World Records, ambayo simulizi hii iliandikwa kwa lugha ambayo ya Kilatini iliyofanywa tafsiri na Profesa Hassan Adam ambaye alizungumza juu ya kitabu hichi kilichokuwa na nguvu na pia chenye mafundisho yaliyo makubwa katika dunia ya watu wanaoishi mbalimbali, rangi tofauti, na pia katika mataifa ambayo yaliyo makubwa na madogo, pia katika wanadamu wote waliozaliwa katika dunia. Basi inastahiki kukisoma kitabu hichi na pia kupata historia mbalimbali zilizowahi kutokea kwa kipindi hicho. Watu wengi walihusudu historia hii na kuwasimulizia watoto wao. Watu wengi kwa kipindi hicho mwaka 1998 mpaka mwaka 1900 1999. Ilipofika mwaka 2010 pia inatajwa baadhi ya makala zilianza kutolewa kwa sababu zilikuwa zina vitisho vilivyo vikali juu ya watoto ambao waliokuwa hawapa uweledi wazee wao, yani hawawapi heshima iliyo kubwa, na pia kutowaheshimu ama kutowapa nizari na kuwapa wazee wao maneno yaliyo mazuri zaidi. Katika simulizi nyingi ya vitabu ambavyo vilivyotoka mwaka 1990 pia vilikuwa vikiiga juu ya chapisho hili ambalo lililotoka halisi mwaka 1920. Simulizi ambayo iliyoandikwa katika Guinness World Records. Hii ilipelekea juu ya Profesa Johnson katika utafsiriaji wa lugha ya English. Pia kilipata makala nyingi zaidi na kurasa ambazo zilizotimia 79. Lakini pia katika riwaya mbalimbali zilizoandikwa katika Wikipedia kwamba hadithi hii ina riwaya zaidi ya 1000, lakini kwa kutokana na upunguzo wa riwaya zile ambazo zilizokuwa ni nyingi na watu wengi walikuwa wakizisoma pia, ili zisije zikawachosha, zikafanywa ni kurasa zilizofupi. Lakini watu mbalimbali ambao maprofesa ambao waliokuwa wa masuala ya philosophy basi wanaelezea kurasa hizi zilifanywa 30 na wengine wanasema zilifanywa zaidi ya kurasa 50. Katika simulizi mbalimbali ambazo zilizokuwa ambatanishi zaidi pia zilikuwa zikitoa mashiko yale makubwa juu ya mzee Kapanzi Moringe na mwanawe Kilamba Kapanzi ambaye mkewe alifahamika kwa jina Josephina Mayunga, mtoto wao Kapombe Kapanzi. Basi ilipofika siku anafariki Kilamba Kapanzi, alitiwa ndani ya sanduku hilo. Basi Kapombe akasema sanduku hili aliyokuwemo baba naenda kulitosa katika mto wenye mambo wakali kabisa, ili endapo atapotaka kutoka ama akifurukuta tu, basi mamba wale watamtandika kwa meno na kumtafuna vibaya. Hii ilipelekea hadithi hii kupoa mafunzo yale makubwa na kutoa uweledi mbalimbali juu ya watu ambao waliokuwa wakisimulia vitu mbalimbali juu ya mafunzo ambayo yalikuwa na utiifu juu ya kuwapa heshima wazee. Katika kitabu hichi basi kina simulizi nyingi ambazo mbalimbali ambazo yenye kuwa na elimisho lililokubwa juu ya heshima ya wazee. Hii ni historia ambayo inatufunza vitu vilivyo vikubwa kabisa katika dunia, yaani vitu ambavyo vinatajwa katika dini mbalimbali, dini ambazo zilizokuwa za Judaism ama dini ambayo ya Kikristian na dini ambayo pia ya Islam. Hii pia inaelezea juu ya utii kwa wazazi, pia inaelezea juu ya kuwapa heshima wazazi na kuwapa kile ambacho ustahiki juu yako. Basi inasemwa katika kurasa ambazo za Qur'ani, inasema mzazi wako endapo akikutuma ama akikuita, basi wala usipige wala usikereke. Lakini pia katika kitabu cha Bible pia kinaelezea ambaye atakayekuwa anawanyima haki wazee wake, basi huyo amepotea kuliko kukubwa, na kondoo huyo hatakikani kwa Bwana. Lakini pia katika kitabu cha Judaism pia kinaelezea amkatae mzazi wake basi amejikata kichwa chake. Hii inapelekea kuonesha nguvu za dini zilivyowapa wazee nguvu na pia kuwapa heshima kubwa, na pia kuonesha juu ya nguvu ya wazazi. Historia inaelezea vitu vilivyo vingi katika dunia, dunia iliyobeba mfumo ulio mkubwa wa kihistori juu ya mafunzo ambayo tuliyopata hapa, ambayo katika historia ya mzee Kapanzi na mwanawe ambaye Kilamba Kapanzi, na pia waliomzaa mtoto wao aliyeitwa Kapombe Kapanzi. Huyo inaonekana kwamba kama aliletwa au alikuwa tayari imeshaandikwa, au pia tu tukiangalia katika nadharia mbalimbali au katika upande wa pili, je, hii ilikuwa tayari imeshapangwa ama imeshawekwa ili iende hivi? Yani ukija kiimani za dini mbalimbali, ukiingia deeply kabisa utakuta, je, imepangwa na Mungu ama ilikuwa ni jambo la akili la mwanadamu yeye mwenyewe tu kujiamulia? Je, swali moja naweza kuuliza, Yuda alipomsaliti Yesu ilikuwa Mungu kapanga ama ni utashi wake tu? Na kama ilikuwa ni utashi wake, basi kwa nini Mungu asimkinge Yesu kwa kutosalitiwa na Yuda? Hili ni swali ambalo rahisi, lakini majibu yake ni magumu. Wana wa Bible ambao waliobobea zaidi na wasomi walio wakubwa mpaka hivi sasa wanajiuliza kwa nini Yuda alimsaliti Yesu na wakati alikuwa vitu vyote anaviona ambavyo alivyokuwa akivifanya Yesu, sio kama labda alikuwa akisimuliwa tu. Hii inapelekea ya kwamba mwanadamu ana hiari kama kuamini ama kutokuamini. Basi hii imepelekea pia katika simulizi ya Kapombe juu ya baba yake ambaye Kilamba Kapanzi. Pia je, imepangwa ama ni utashi tu wake mwanadamu kutofata mfumo ulio mkubwa? Na pia ukiangalia katika uchambuzi mbalimbali ambaye wa Kilamba Kapanzi, je, Mungu alipanga huyu amtese baba yake ama yeye mwenyewe tu kwa kutokana na tamaa ya mali? Lakini pia ukiingia katika Bible ukikuta Yuda alikuwa yupo kimaslahi tu na wala si kumtii Yesu au kumwamini kuliko kukubwa. Na hata ilikuwa katika kutembea yake, yeye alikuwa anapenda kutembea nyuma nyuma, kwa maana alikuwa anaamini endapo akipita kwenye makundi ya watu wakimaliza anaweza kuokota selusi yoyote, yani anaweza kuokota chochote ikiwa fedha ama vipande vya dhahabu, kwa sababu kwa kipindi hicho alikuwa wakipita wale wana wa mitume walio 12 ambao walichaguliwa na Yesu aliye Kristo katika simulizi ya Bible. Lakini pia ukiingia katika sehemu ya mkato ambao wa Quran inataja ya kwamba sio ambaye aliyekuwa aliyebainishwa, yani si yeye, basi yule aliyejifanya ana mbio zilizo nyingi, basi tulimgeuza sura yake na kumfananisha kama ni Musa ama kumfananisha kama ni Isa. Basi watu walipombainisha kwamba huyu amefanana na Isa, basi wakamkamata na kumfanya vitendo vilivyo tofauti na yule aliyekuwa ni Isa aliyekamilika, yani Isa alayhi salam, basi aliondoka na malaika na kupaa naye kwenda naye huko mbinguni. Katika simulizi mbalimbali ambazo za kitafiti zilizofanywa, basi inatajwa ni utofauti ulio na mabainisho yaliyo mbalimbali, kwa maana vitu vingine hufanana na uchambuzi mwingine huenda rongi. Hii inatufundisha ya kwamba mwanadamu baadhi ya vitu humsingizia Mungu na wala si Mungu saa nyingine huwa anakuwa akavipanga hivi vyote, basi si kama Mungu alivipanga, wala Yuda Mungu hakupanga, na wala huyu Kapombe ambaye baba yake anaitwa Kilamba Kapanzi baada ya kumtesa baba yake mzee Kapanzi. Vyote hivi kwa mujibu wa uchambuzi wa wasomi wale wakubwa na watu ambao wenye maarifa yaliyokuwa wanaona wa upana ule mkubwa, basi inatajwa hizi ni katika tabia tu za kiwanadamu za roho mbaya na chuki ambayo iliwatawala, na wala sio Mungu kapanga mtu yamkute madhara yaliyo makubwa. Inatajwa basi madhara mengine watu huwadhihirishia wenzao kwa makusudi. Jina langu ni Murtada Kimaro, Professor of History. Asante sana.